Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Insta Story ya Thinkers TV, ikiwa leo ni Desemba 23, 2019, Monday Fresh Blue Monday ambayo ina very good stories kutoka Lavi Davi City, Bongo, Tanzania, representative 255. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Na story ya kwanza ambayo inaenda kutrend na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuannounce kwamba anapiga bonge moja la show kule Kigoma. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa invited kwenye show hiyo ni watu tofauti tofauti, lakini imeenda mbali zaidi baada ya kuona baadhi ya watu ambao haikutegemewa kiurahisi Diamond Platnumz kuweza kuongozana na hao watu kwenye treni moja na kuelekea kule Kigoma kufanya show yake ambayo itakuwa ni big show. Miongoni mwa watu hao, mtu wa kwanza ambaye alimpost alikuwa ni Bob Junior. Watu wakasema hey, ni kweli Bob Junior ni miongoni mwa watu ambao wataongozana na Diamond Platnumz kwenye show ya hiyo ya Kigoma. Na hashtag tukutana kwenye treni twenzetu Kigoma. Watu wakasubiria wakaona what happened ambayo itakachokuja tena, wakaona post ya Mwarabu Fighter, na baadaye pia Mwarabu Fighter aliweza kureply ile post na kuandika kwamba Diamond Platnumz ndio mtu pekee ambaye aliweza kuweka thamani kwenye tasnia ya mabodigadi na kuwapa mabodigadi thamani and stuff like that. Lakini post nyingine ilikuwa ni ya Kifesi, miongoni mwa wapiga picha ambao walijizolea umaarufu mkubwa baada ya kuwa official photographer Diamond Platnumz ni Kifesi. Huyu ni photographer wa kwanza ambaye kiukweli alichukua umaarufu mkubwa na baadaye kuweza kuondoka WCB na kuendesha maisha yake, lakini this time around tumeona amekuja na ameshare post, yeye ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kuelekea kule Kigoma. So kama love fulani ambayo inarudi WCB. Lakini post nyingine pia ambayo imezua maneno kweli kweli ni post ya Qboy Msafi ambaye leo hii pia tunamuona anaongozana na timu nzima ya Wasafi kwa muda mrefu kwenda kule Kigoma. Lakini post nyingine ambayo Diamond alisema kwamba miongoni mwa mtu ambaye aliweza kunitoa kwenye mziki ni Papa Misifa. Mwanzoni huko toka wakati anaimba Mbagala akamwambie, tunafahamu kwamba Papa Misifa alikuwa anamsimamia Diamond Platnumz, lakini this time around amekuja akashare post yake kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kwenye treni wakiongozana kuelekea kule Kigoma kwenye show yake. Let's wait and see tuone nani mwingine ambao atashare kwenye post hiyo, inawezekana hata Harmonize akawepo. We don't know, so let's wait and see. Lakini chapter nyingine ya Insta story inafunguka mpaka kwenye Insta story ya kwake Bidashosti Zari the Boss Lady, ambaye kwa muda mrefu alikuwa anajigamba, alikuwa anaongea kuhusiana na baby boy wake kwamba nampenda sana, lakini watu hawakuwa wamemjua. Lakini this time around tumeona akishare Insta story yake jamaa akiwa yuko kwenye ndinga, lakini kikaonekana kishati. Sasa wambea wa mambo bwana, tukapekenyua mpaka tukapata picha ambayo jamaa yuko na amevaa ile shati, lakini ndio yule yule ambaye ameweza kushare naye kwenye Insta story ya Zari. Ilikuwa so amazing kuweza kuona, kwa sababu hata vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana ni muda mrefu kwamba walikuwa wako wote. Comment za wananzengo zilikuwa ni nyingi kwamba jamani, kibenteni wa Zari and stuff like that. So ndio hivyo bwana, limebumbulika na kwa mara nyingine tena na kwa mara ya kwanza tumemwona boyfriend wake Zari the Boss Lady, ambaye alikuwa pia boyfriend wake wa zamani Diamond Platnumz Sibu Abdul, msanii kutoka 255. Another story ambayo ameweza kutrend ni kwamba Rihanna ametudokeza pia kuhusu R9, albamu yake ya 9 kwenye mziki, na ameweza kushare pia hii kitu kupitia platform ya Instagram yake, na inafahamika kama ka Bad Girl. Aliweza kushare pale chini akaandika update my listening R9 by myself and refusing to release. Comment pale chini kuna jamaa akaandika lol, akajibiwa kwamba that part and stuff like that. So ngoja tuone albamu ya Rihanna ya 9 itakuweje. Kuna watu wengi wanaisubiria kwa hamu zaidi kuona anachokuja nacho Rihanna Bad Girl ni kitu gani kwenye huu ulimwengu. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao akitoa albamu yake inakuwa ina mauzo mazuri zaidi kwenye platform mbalimbali za social media. Story ambayo tunafunga leo ni tunafahamu kwamba leo tarehe 23, mfanano wa siku ya leo ni mfanano wa siku ya kuzaliwa wa Samatta Champions kutoka 255. Ni mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia vile vile anachezea KRC Genk kutokea kule Ubelgiji. Happy birthday Mbwana Samatta, ameongeza miaka kadhaa ya maisha yake, tumtakie kila laheri. Na Fanaka pia ameweza kuiongoza timu ya taifa kwenye michuano mbalimbali, lakini pia vile vile anaitangaza vizuri Tanzania yetu kwenye michuano ya kimpira mbalimbali, hasa katika nyanja ya kiutalii, lakini kwenye mpira ndio usiseme babake. So happy birthday, maisha marefu champions, Mbwana Ali Samatta. Somo bana, kwa chochote kwa lolote comment hapo chini, lakini unaweza kushare pia na ukatufollow kwenye platform zetu za Instagram at Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Bana, big shout out sana kwa Peters 255.